Miili 21 ya waliokuwa waumini wa kanisa la Good News International Church linaloongozwa na mchungaji Paul Mackenzie, ambaye amekamatwa na polisi kwa madai ya kuwataka waumini wake kufunga hadi kufa njaa ili kufika mbinguni kwa haraka, imegundulika katika kijiji cha Shakahola, kaunti ya Kilifi nchini Kenya. Miili hiyo imepatikana baada ya msako wa maafisa wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DCI kufukua makaburi mafupi yaliyokuwa kwenye kipande cha ardhi kwa muda wa takriban siku 3. Miongoni mwa miili iliyofukuliwa ni miili ya watoto, ambapo polisi imeeleza ya kwamba inatarajia kufukua miili mingine zaidi. Inaelezwa kuwa mchungaji huyo ambaye kwa sasa yuko katika mahabusu ya polisi wakati uchunguzi dhidi yake ukiendelea, amefanya mgomo wa chakula akiwa huko huko mahabusu. Mashirika ya kutetea haki za binadamu kwa sasa yanawashutumu maafisa wa Malindi kwa kushindwa kuchukua hatua baada ya kupata taarifa za ujasusi ambazo zingezuia mafundisho ya itikadi kali ya mchungaji Paul Mackenzie, ambapo mashirika hayo yanaitaka serikali nchini Kenya kuchukulia kwa uzito swala hilo kulingana na uzito wake na kuwawajibisha wale wote waliohusika.